Ndiyo kizaazaa cha asubuhi nje ya jumba la habari la Nation katikati ya jiji la Nairobi, pale maafisa wa Flying Squad walipomfumania mbunge wa Suna Mashariki.
Fungua njia. Hebu fungua njia. Council, what is wrong? Wewe bwana. Tunaenda wote.
Junet Muhammad akijipata matatani.
Enda kwa gari. This is wrong, bana. This is wrong. No. Enda ingia kwa ile gari.
Makeke yake yakikosa kumfikisha mbali.
Who are you? Wewe nani? Kwenda wewe. Shida yako nini?
Na hatimaye akitiwa mbaroni.
Wacha ingie kwa gari, Njoroge, Njoroge, wacha ingie kwa gari. Wacha ingie kwa gari. Wacha ingie kwa gari.
Si yeye pekee alijipata kwenye patashika hizo. Seneta wa Machakos Joshnstone Muthama alifumaniwa nyumbani kwake katika mtaa wa Gigiri, asiwe na pa kutorokea. Ndio hali waliojipata kwayo wabunge wengine watano wakiwemo Timothy Bosire, Florence Mutua na Aisha Jumwa. Hali hii ikisababisha hali ya ati-ati katika mtaa wa Kibra. Wenyeji wakipinga kukamatwa kwa viongozi wa CORD.
Hatutaki serikali ya hongo, serikali ya dhulma, tumetoka na raia. Tumechoka na serikali ya dhulma.
Katika ngome yake Junet huko Suna Mashariki, maandamano ya kichacha, wakitaka kuonyesha umoja wao na kiongozi wao. Wabunge wa mrengo wa Jubilee Moses Kuria na Ferdinand Waititu walijiwasilisha kwa wapelelezi wa jinai jana usiku na kuepukana na patashika zilizowapata wenzao. Mbunge wa Bahati Kimani Wa Ngunjiri na gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua pia hawakusazwa, mahakama ikiwasomea kila mmoja wao mashtaka yanayowakabili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.